Fresh day kwenye GOSSIPMIC, mwamba fulani hivi. I go by the name Rama, karibu sana. E bana, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. So far zimebakia siku chache kuelekea sikukuu ya Idi el Fitri. So far nafikiri huwa unafahamu kwamba kuelekea kwenye sikukuu ya Idi el Fitri, shamra shamra zinakuwaga ni nyingi sana na maandalizi yanakuwaga ni makubwa makubwa, ni mengi sana yanakuwepo kwa ajili ya kuelekea ile sikukuu ya Idi el Fitri. Lakini pia kuelekea kwenye zile siku za sikukuu, kuna wale wadada ambao huwa wanajitanda vizuri nini, wanakaa smart na wanaingia kwenye maduka ya watu kwa kudhaniwa kuwa ni wateja na wenyewe kujifanya kuwa ni wateja, lakini wakifika mule wanaiba pesa au wanaiba nguo na nini, wanaficha kwenye nguo zao. Wengine unakuta wamevaa gauni kubwa, wengine wamevaa mabaibui. Sasa kuna dada mmoja ambaye ameingia cha kike na kwenda kuiba kwenye duka la Wolper. Sasa kwa bahati nzuri kwenye hilo duka la Wolper kuna CCTV camera, so far zikawa zimemuona, lakini kwa mara ya kwanza Wolper alizani aliyeiba zile pesa ni mwanaume, lakini kumbe hakuwa ni mwanaume kwa sababu pale kulikuwa kuna mchanganyiko wa watu wengi wengi na nini na nini. Sasa baada ya kwenda kucheki kwenye CCTV camera akawa amemuona mwizi alikuwa ni mwanamke, na baada ya Wolper kugundua hilo, ametoa muda kwa mwanamke huyo ambaye ameiba pesa taslim shilingi milioni 1 arudishe, na asiporudisha hizo pesa basi ataiposti video yake Instagram na jamii yote iweze kumuona, iweze kuona udhalimu wake wote. Chukua time yako kutazama video clip ikimwonyesha Wolper Stylish akizungumzia hili swala. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi. I go by the name Rama. Enjoy.
Wewe dada, wewe maskini, unaonekana mstaarabu, unaongea vizuri, umevaa nikabu, umevaa baibui, kumbe mwizi. Basi kabla ya kuangalia kamera nimejua basi ni yule kaka, kumbe hata sio yule kaka, ni wewe dada. We dada, nakwambia nakupa siku hizi mbili, ujaja na posti video yako Instagram, sitokuwa na huruma na wewe, sitokuwa na nini na kuposti Instagram uzalilike na watu wa mtaani kwenu pia wakujue kwamba wewe ni mwizi.